Taarifa nyingine ni kwamba muungano wa wanamuziki wanachama wa shirika la kusimamia wasanii nchini MCSK tawi la Busia umemsuta vikali mkurugenzi mkuu wa bodi ya haki miliki nchini Edward Kosgei kwa madai ya kuwahujumu wanamuziki. Kwa mara nyingine tena ungana naye mwanahabari wetu Robert Malala.
Wasanii hao wenye ghadhabu wakiongozwa na Vincent Ongidi, Julius Kwena na Stella Barasa wamedai kwa mkurugenzi huyo amewacha majukumu yake ya kubuni sheria za kusaidia wanamuziki na badala yake kuingilia shughuli ya kusambaza miziki ya wasanii mbali na kudhibiti miziki.
Tuko na uchungu mwingi sana kulingana na vitendo ambayo tumefanyiwa na mtu ambaye anaitwa Edward Sigei. Wewe ni regulator na wewe ndio unataka kudistribute pesa ya wanamuziki. Kwa nini? Inatakana wewe utoe policies na policies peke yake. Imefika mahali ambapo umeingia mpaka jikoni, umejipakulia. Unataka wanamuziki wakule pesa kutoka wapi? Na wewe ndio unataka kudistribute pesa yetu. Wacha kila mtu ajiokotee pesa yake, alipe watu yake, adistribute kwa watu yake. Kwa nini unatuforce into this marriage? We want that divorce and divorce now.
Lakini kama wanamuziki tunasema ya kwamba tumechoka na tumechoka. Imefika kiwango ambacho ni lazima tuongee na tunasema ya kwamba aondoke. Kwa kusema ukweli, kama wanamuziki kwa miaka mingi tumeteswa na tumehangaika. Na mtu ambaye anatutesa na huyu jamaa anaitwa Sigei. I don't know ni mnyama ama ni mwanadamu.
Aidha, wamedai kuwa tangu ujio wa mkurugenzi huyo kiwango cha fedha ambazo zinakusanywa ili kusaidia wasanii nchini kimepungua kutoka kwa shilingi milioni 500 hadi 50, ilhali miziki ya wasanii inazidi kutumika kila mahali.
We cannot even, when MCSK was collecting alone, tulikuwa tuna collect in terms of like 500 million, 300, 400, half a billion. But today we hear hata pesa ambayo imekuwa collected over the last 2 years haijafika 50 million. Music is playing everywhere. Tunasikia music kwa matanga, tunasikia music kwa mabaa. We demand that pesa ambayo umecollect urudishe hiyo pesa, ufunge hiyo account ile ya pamoja hiyo, na ulipe wanamuziki pesa yao.
Wasanii hao wameelezea kughadhabishwa kwa mienendo ya mkurugenzi huyo imepelekea asilimia 90 ya wasanii wa muziki nchini kukabiliwa na uchochole na kukosa kupata mavuno ya jasho lao.
Ongaro wanaenda na mbwa zake kwenda kutafuta sungura ili aweze kupata nini, kujikimu.
Sungura.
Na mtu ako na muziki yake like 300 songs they are selling in the market. He cannot collect anything. Mimi mama Mlaia hapa hivi sina kakitu.
Wengine wamechukua loni ili wapate kutoa muziki.
Tumetumia chochote tunaweza ili kuweza kutengeneza muziki zetu. Mimi nimekaa kwa industry ya music for 22 years. Lakini ukweli ukiangalia maisha yangu nashangaa mpaka sometimes nakaa chini nasema hata hakuna haja ya kuimba. Muziki wengi wamekufa huko nje ambao wamejulikana, lakini ukiangalia mtu maisha yake ambaye ameishi mpaka amekufa, unashindwa amekuwa mwanamuziki ama amekuwa nini, na muziki wake unaimbwa everywhere.
Kwa sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kutetea haki zao, ikiwemo pesa ambazo serikali ilitenga ili kusaidia wasanii wakati huu wa msimu wa corona.
Baba President, hii ni special appeal. Tafadhali tuonee huruma katika hii mambo. Saa zingine ukiongea maneno, you as the president ukiongea na maneno, huyu mtu wako anaitwa Sigei hapa hasikii.
Zile pesa alitangaza milioni 100 ili wanamuziki wapate. Asilimia 95 ya wanamuziki hawakupata hizo pesa, lakini zimekwisha tu na mambo yamenyamaza namna hiyo.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, kutoka kaunti ya